Nimefurahi kufika hapa katika shule hii ya Mama Samia ambayo iko hapa Kizimkazi. Na tumekuja kuleta taulo za watoto wa kike na zawadi mbalimbali. Nafurahi kuona watoto wa kike watakuwa wamepata taulo za kutosha kujikinga hasa wanapokuwa katika hedhi. Yes, ni furaha kwa kila mzazi kuona mtoto wake anapopata hedhi anapata taulo nzuri kwa ajili ya kujikinga, yaani kwa ajili ya kuwa sawa wakati akiwa kwenye hedhi. Yes.
Tuko kwenye wiki hii ya Kizimkazi Festival, lakini unaona pia miradi mbalimbali na mikakati ambayo inagusa wananchi moja kwa moja. Umepata taswira gani sasa tunakoenda, hasa katika usimamizi imara wa viongozi hao wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi?
Mimi niwe mkweli, tangu nimefika Zanzibar nimebahatika kuzunguka sehemu kubwa, tuseme nimeimaliza Zanzibar. Mashallah, mama amefanya miradi mikubwa mingi. Nimefurahi sana kuona mashule, nimefurahi sana kuona hospitali nyingi ni mpya, nyingi nyingi zimejengwa. Nafurahi kuona maendeleo makubwa katika Zanzibar hapa. Kizimkazi, Paje, Nungwi, Jambiani, sijui Chukwani, wazungu wamejaa, wamekuja kuwekeza. Nimeona vijana wengi wakipata riziki kupitia biashara ambazo wanazifanya kwa sababu wawekezaji wamekuwa wengi sana. Majumba mapya kila mahali naona kunajengwa, mashamba wanalima kwa kweli. Kwa hivyo najisikia furaha sana na Mama Samia kwa kweli. Mama, naomba niongee na wewe. Mama, huna baya mama. Mama, kwa kweli kwa kipindi kichache, kwa muda mfupi mama umefanya mambo makubwa. Hata wana Zanzibar wenyewe wanafurahia. Sisi wenyewe watu wa bara kote tunafurahia mama. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu barabara kwa barabara, rami tu lami. Mama, nimeona mama mambo yako makubwa. Mwenyezi Mungu mama aendelee kukubariki, akulinde kwa ajili yetu sisi watoto wako wa nchi yetu ya Tanzania. Kama unavyoona amani mama imetawala, hakuna shida yoyote. Tangu nimefika Zanzibar silindwi mama, natembea niko vizuri, hakuna shida yoyote. Nchi imetulia, nchi ina amani mama, tunakupenda, fanya kazi.